Kiungo wa kazi ngumu Sadio Kanouté ameanza rekodi yake mbele ya kocha mpya Abdelhak Benchikha kwa kuwa nyota wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano katika mchezo wa kwanza kukaa benchi. Ikumbukwe kwamba Benchikha ni mrithi wa mikoba ya Roberto Oliveira. Mchezo wa kwanza kukiongoza kikosi cha Simba ilikuwa Desemba 2, alishuhudia ubao ukisoma Jwaneng Galaxy 0-0 Simba. Kwenye mchezo huo ni Kanouté alikuwa wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano dakika ya 45 alipotembeza buti la kimya kimya kwa mchezaji wa Jwaneng Galaxy. Inakuwa ni kadi ya pili kwa Kanouté, ya kwanza alionyeshwa mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Nyota mwingine wa Simba aliyeonyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ni beki wa kazi ngumu HENOCK INONGA dakika ya 46, muda mfupi baada ya kipindi cha pili kuanza. Wakati hayo yakitokea, kipa AYOUB LAKRED ni mchezo wake wa kwanza katika hatua ya ligi ya mabingwa Afrika kukomba dakika 90 bila kufungwa, kwa kuwa kwenye mechi tatu alizocheza zote alitunguliwa. Ilikuwa Power Dynamo 2-2 Simba, Simba 1-1 Power Dynamo na Simba 1-1 ASEC Mimosas. Hakutana na clean sheet kwenye mchezo wa 4 Jwaneng Galaxy 0-0 Simba, akiwa ni kipa ambaye amechukua mikoba ya Aishi Manula aliyekosekana kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokana na kutokuwa fiti, huku Ali Salim yeye alianzia benchi.